3. Na kama umesikiza kwa makini, unasema baada yake akafanyiza sijui nani na nani, badala yake akafanyiza. Unaweza ukaona Biblia kama inaboa, yaani ni majina ni nini, yaani huelewi kwamba hapa sasa umeona, unaweza ukakuta sasa mtu anafika mahali anaacha Biblia anasema yani ni majina ni nini, hata sielewi, it's boring. Na ndio maana ndugu zangu tuko kwenye Bible study. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ningekuwa nahubiri Jumapili, ninge yapa mahubiri yangu haya kichwa kinachosema malango 12 ya Yerusalem yanavyoweza kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kama ningekuwa nahubiri Jumapili. Lakini kwa sababu ni Bible study, nianze tu kwa kusema kwamba especially kwa wale ambao hawana background, hawana mrejesho wa kitabu hiki cha Nehemia. Utakumbuka ya kwamba Nehemia alichukuliwa utumwani Babel. Sawa sawa. Alivyokuwa kule akapata taarifa, ndugu zake walienda kumtembelea, alivyouliza habari za Yuda, Yerusalem, wakamwambia kwamba kule mambo yameharibika. Ukuta umebomolewa, malango yamechomwa moto, sababu mji ulikuwa una malango 12. Na hapo ndipo tutakapojikita siku ya leo. Yamechomwa moto, watu hawana matumaini. Yule bwana Nehemia akasikia mzigo ndani, akaketi, akalia, akaomboleza, akafunga na kuomba. Baadaye tunaona jitihada tangu ile sura ya kwanza, tunaona jitihada za kuja kufanya nini? Kuja kutengeneza ule mji. Lakini kimsingi Wakaldayo hawa ndio waliovamia Yerusalemu. Waliovamia Yerusalemu na kuharibu na kuchoma. Hawa Wababel, Wakaldayo ni Wababela. Na Nehemia kama nilivyosema akiwa utumwani mwaka ule wa 445 BC anakuja kuujenga ukuta wa Bwana. Sasa kwenye hii sura ya 3 kila lango nilikwambia pale unotice, anasema lango la samaki, lango sijui la farasi, malango 12 ya mji wa Yerusalemu yana maana kubwa sana katika maisha yetu ya kiroho. Sasa kila lango lina namna ambavyo linaonyesha namna mahusiano yako na Mungu yalivyoharibika au namna ambavyo hauko sawa na Mungu, na kutoa mafundisho jinsi ambavyo mtu anaweza kuimarisha mahusiano yake na Bwana. Kama yale malango yalivyoharibiwa, inatoa picha, ina reflect maisha yetu yalivyoharibika na namna ambavyo unaweza ukatengeneza. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo, sura ile ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, kuna mji wa Yerusalemu uliopo duniani. Sawa sawa? Kuna mji wa Yerusalemu ulioko mbinguni ambao Biblia inasema ni mfano wa bibi harusi, umepambwa tayari kumlaki bwana harusi, unashuka. Sasa mambo yote hapa duniani Yanakuwaga mfano wa wapi? Kwa hiyo Yerusalemu ya duniani ni mfano wa ile ya mbinguni. Ndio maana inaitwa mji mtakatifu. Na wewe na mimi ndiyo kanisa, ndiyo bibi harusi, ndiyo mji wa Bwana, ndiyo Yerusalemu. Bwana anatupamba akituandaa kukutana naye siku ile atakapokuja. Kwa hiyo kuna Yerusalemu ambayo ipo, kuna Yerusalemu iliyoko huko mbinguni, lakini in a way mimi na wewe ni aina fulani ya Yerusalemu, kwa sababu anasema maskani ya Bwana ni pamoja na watu wake. Umeona? Kwa hiyo Mungu anatutengeneza, Mungu anahitaji kukaa ndani yetu, Mungu anahitaji kukaa katikati yetu. Anasema ndani yao nitakaa na katikati yao nitatembea. Kwa sababu gani? Maskani ya Bwana ni pamoja na watu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa mji wenyewe wa Yerusalemu ulikuwa na malango 12. Na tumeona pale kwenye mstari ule wa kwanza sura ile ya 3 ya kitabu cha Nehemia, anasema lango la kondoo, sheep gate. Ni kwa sababu tu resources zimekuwa chache, lakini ningekuprintia ile ramani ya mji wa Yerusalemu, ungeona yale malango ambavyo yamekaa namna hii, ungeona. Lakini hata ukigugo mji wa Yerusalemu utaona, utapewa na ramani na utaona malango yalivyokaa. Kwa hiyo anaanza na lango la kondoo. Anasema mchungaji, lango la kondoo maana yake ni? Kwenye ile sura ya 3 mstari wa kwanza na ule mstari wa 32 unaliona lango la kondoo. Hili ni lango ambalo kondoo walikuwa wakipita na kuhifadhiwa wakisubiri kutolewa sadaka katika madhabahu. Kondoo walikuwa lazima wapite pale. Wanaingia kwenye lango alafu wanawekwa wakisubiri kutolewa nini? Sadaka kwenye madhabahu. Hawa ndio waliokuwa kondoo wakiteketezwa katika madhabahu kwa ajili ya kufunika dhambi za watu waliomkosea Mungu. Na ndio maana Yohana anasema kwenye ile John sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazameni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu, ndugu zangu, alipita katika lango hili wakati anakwenda kusulubiwa. Kama mwana kondoo anayekwenda kutolewa sadaka, alipita kwenye lango la kondoo alipokuwa anakwenda kusulubiwa Golgotha. Ndiyo maana Yohana anasema, kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7, Yesu anasema, mimi ndimi mlango wa kondoo, hakuna unakoweza kupita isipokuwa kwenye nini? Kwenye mlango wa kondoo. Lango la kondoo. Ulikuwa huwezi kupita mahali pengine ili kuingia katika mji wa Yerusalemu, lazima upite kwenye lango la kondoo. Sasa Yesu anasema ili kufika kwa Baba, yeye ndiyo mlango wa kondoo. Huna mahali pengine pa kupita. Huwezi kupita kwenye dini yako, huwezi kupita kwenye kanisa lako, hata kama unalipenda namna gani, hata kama lina jina zuri namna gani, huwezi kupita. Mahali pa kupita ni kwenye mlango wa kondoo. Na Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi ndimi mlango wa kondoo, hakuna unakoweza kupita isipokuwa kwangu. Yohana sura ya 10 mstari wa 2 anasema, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo kwa majina yao. Mstari wa 4, anapowatoa nje kondoo zake huwatangulia, na kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Hawawezi kuifuata sauti ya wageni. Anaposema sauti ya wageni, anazungumza manabii wa uongo, watu ambao mafundisho yao hayaambatani na Kristo. Anasema hao ni watu wageni ambao kondoo hawawezi kuwasikiliza. Ndio maana leo hii wewe unaweza ukakaa ukamsikiliza mtumishi wa Mungu namna hii, alafu ukasema haya mafundisho hayapatani na Kristo, hayana uzima.
Napataga muda wa kuwasikiliza wahubiri wengi tu kwenye maredio haya. Yaani unakaa mpaka unafika mahali unasikia kinyaa, unasikia kichefuchefu. Ndio anasema kwamba hao ni wageni. Kondoo aliyelishwa, aliyetunzwa vizuri, hawezi kusikia sauti ya mgeni. Hawezi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unamuona mhubiri anakuambia, sema, he? Jina lako nani? Nakuona hapo ulipo wewe una majini mahaba, una majini mahaba. Hapo ulipo una roho ya mauti. Yuko kwenye radio, una roho ya mauti. Kwa hiyo Jumapili saa 12 asubuhi njoo kanisani kwangu, nitakupa sabuni inayoondoa majini, inaondoa majini. Yaani kimbia mara moja. Kimbia mara moja. Na ni jitu kama lizoba linasema sawa, sawa, linakwenda. Hilo ujue hilo sio kondoo. Kondoo anaijua sauti ya mchungaji. Anajua Yesu anachosema. Lakini sio hiyo. Sabuni na maji vinaweza kutakasa nguo na mwili. Lakini damu ya Yesu peke yake ndio inaweza kutakasa uchafu, dhambi na kila kitu. Kwa hiyo sabuni haina nafasi kwenye dhambi zangu mimi na kuwekwa huru kwangu, isipokuwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Sasa mstari wa 7 anasema kwenye Yohana sura ya 10, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Kondoo walikuwa salama wanapopita katika lango la kondoo na kuingia ndani ya mji wa Yerusalemu kuhifadhiwa. Hakuna usalama nje ya Yesu Kristo, ndugu zangu, kwa sababu yeye ni lango. Ukitaka ulinzi na usalama wa maisha yako ya sasa na ya baadaye, lazima ukae ndani ya mji. Na unaingiaje ndani ya huo mji? Lazima upite katika lango ambalo ni Yesu Kristo, kwa sababu anasema yeye ndio lango la kondoo. Huko nje Biblia inasema kuna wachawi, huko nje kuna wazinzi, huko nje kuna shetani, huko nje kwa kusudi la kuharibu. Yeye ndio lango la kondoo la kukufanya wewe uingie katika mji. Lakini pili, nilikwambia hapo kwamba kondoo walikuwa wakishapita kwenye hilo lango wanakuwa tayari kutolewa sadaka kwenye madhabahu. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2, na wasihi ndugu zangu kwa huruma zake Mungu, in view of God's mercies, kwa huruma zake Mungu na wasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Manake mmeshapita kwenye lango la kondoo, mmewekwa tayari kwa ajili ya kutolewa dhabihu. Tuko sawa sawa? Nimekwambia lile lango kondoo walikuwa wanapita wanahifadhiwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutolewa sadaka kwa Bwana. Sasa sisi tumeshapita kwenye lango la kondoo ambalo ni Kristo Yesu. Paulo anasema in view of God's mercies, kwa huruma zake Mungu itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, sio iliyokufa, iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Maanake ziko ibada zisizokuwa na maana. Anaposema mwili, anamaanisha viungo vyetu vya nje, anamaanisha tunavyowaza, anamaanisha tunavyofikiri, anamaanisha tunavyofanya maamuzi, tunavyotafsiri mambo. Anasema toeni, kama mmeshapita kwenye lango, ninyi ni Wakristo, toeni miili yenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai. Manake unapowaza kwa ajili ya Bwana, hiyo dhabihu inakuwa hai. Unapowaza mambo ya dunia, ni dhabihu iliyokufa. Unapowaza mambo ya uchafu, mambo ya chuki, fitina, uongo, uzandiki, ni dhabihu iliyokufa ambayo haimsaidii Mungu. Anasema itoweni miili yenu. Leo hii watu wengi tumeokoka, lakini hatuko tayari kuitoa miili yetu kuwa dhabihu. Kuwa dhabihu iliyo hai kwa Bwana, takatifu kwa Bwana. Anatusihi tutoe miili yetu kuwa dhabihu. Hutaweza kutoa mwili wako kuwa dhabihu. Sharti la kwanza, lazima uingie katika mlango wa kondoo, uhifadhiwe pale, Alafu unakuwa tayari sasa kujileta kwenye madhabahu ya Bwana. Ndio maana kama hujamkubali Yesu kama lango, huwezi kujitoa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Huwezi kujitoa wala huwezi kutoa. Kutoa fedha zako utaona ni tatizo. Kutoa mwili wako kufanya kazi ya Mungu utaona ni tatizo. Kutoa vipawa Mungu alivyokupa utaona ni tatizo. Lakini mimi nakwambia mtu aliyopita kwenye lango la kondoo amepita kwenye lango la kondoo, atamwambia Bwana, mawazo yangu, moyo wangu, nafsi yangu, mke wangu, watoto wangu, mali zangu, sijui nini, vyote ni vya kwako. Mimi ni custodian tu, umenipa kusimamia tu. Ndio maana Joshua akasema, chagueni nyinyi wenyewe kwamba mtamtumikia nani, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Niko tayari kujitoa sadaka, kujitoa dhabihu, kwa sababu nimekwisha kupita kwenye lango la kondoo. Kuna watu wanajiita Wakristo miaka chungu mzima, wanakwenda wanatoa sadaka, wanarudi, lakini hawajapita kwenye mlango wa kondoo. Hawajapita. Nataka nikwambie hivi, usalama wako, uwe Mkristo wa dhehebu lolote lile, lazima uwe umepita kwenye lango la kondoo, ndio unaingia kwenye mji. Na ukishaingia huko ndani, hakuna business nyingine. Kule ni kufanya nini? Ni kujitoa sadaka kwa ajili ya Bwana. Ndio maana Biblia inasema hivi, yeye Yesu alikufa ili sisi tunaomwamini tusiishi kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe, bali tuishi kwa ajili yake yeye. Maana yake ni nini? Maana yake ni kujitoa dhabihu. Huwezi ukaishi kwa ajili ya Kristo kama hujakubali kujitoa sadaka, haiwezekani. Utamwekea mipaka. Utamwekea mipaka. Ndio maana ukilijua hilo, utamwambia Yesu, mimi ni wako, watoto wangu ni wa kwako, mali zangu ni za kwako, chochote cha, yani ni cha kwako. Paulo anasema nawasihi ndugu zangu kwa huruma zake. Kama hujazitambua huruma za Mungu kwenye maisha yako, huwezi ukatoa mwili wako kuwa dhabihu, haiwezekani. Lakini lango la pili ni lango la samaki, kwenye ile sura ya 3 mstari wa 3, fish gate, lango la samaki kwenye ule mji. Lango hili linaonyesha uhitaji wa watu kulijua neno la Mungu. Nani wa kuwafanya watu kulijua neno la Mungu? Biblia inasema kwenye Mathayo 4:19, anasema Yesu anasema, nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sio tena wa samaki, wavuvi wa watu. Nifuateni. Hakuna namna unaweza ukawa mvuvi wa watu isipokuwa umemfuata Kristo. Isipokuwa umemfuata Kristo. Kama hujamfuata Kristo, huwezi ukavua watu. Haiwezekani. Anasema nifuateni. Nini maana ya kumfuata? Manake tujue anataka nini, tujue mambo yanayomuhusu, nia yake, mawazo yake, kila anachokitaka tukifanye hicho. Anasema wakaacha vitu vyote wakamfuata Yesu, akawatrain. Unawezaje kumfanya mtu kuwa mfuasi wa Yesu kama wewe mwenyewe hujawa mfuasi wa Yesu? Ndio maana anasema nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Tumepewa ndugu zangu wajibu wa kuvua watu, kumletea Yesu watu kutoka katika ufalme wa giza. Na ndio kwenye mkutano wetu wa mwaka jana wa kanisa tulisema kwamba kila mtu ana commitment ya kufanya nini? Ya kuvua watu na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe, tangu mwaka tumeanza, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 4, karibu robo ya mwaka imeshapita. Umeshafanya kazi ya kiinjili ya kuwaleta wengine kwa Kristo. Umewaleta wangapi? Tumeshaianza robo nyingine ya pili, robo ya pili ya mwaka. Hatuja, yani ukijihoji wewe mwenyewe tu unajifanyia tathmini. Unalishwa, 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 lakini Hii kazi hauifanyi ya kuwavua wengine na kumletea Kristo mavuno. Anasema kwenye Mathayo 28, enendeni ulimwengu. Anasema kwa nimepewa mamlaka yote baada ya kufuka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani yote, all authority amepewa mbinguni na duniani. Alafu kwa authority hiyo anasema enendeni mkawa ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sehemu nyingine anasema nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali, lakini kuweni wenye busara kama nyoka na wajanja hivyo kama ua, si wapole kama ua na wenye busara kama nyoka. Kwa hiyo hiyo ni lango la pili. Tunahusianisha yale malango na maisha yetu ya kiroho. Kila lango lina maana kwenye maisha yetu ya kiroho. Lango la tatu ni lango la kale, old gate. Lango la kale. Kale maana yake ni kitu cha zamani, kitu cha kale ni kitu cha zamani. Ni kama unaweza ukasema pia ni kama msingi fulani. Kitu cha kale kinaweza kuwa kama ni msingi, kutokea hapo vinajengwa vitu vingine. Wazee wa kale kale. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mzee wa kale, tunajenga kwenye msingi huo, ni wa kale. Lakini agano la kale ni msingi wa agano jipya. Kanuni, sheria za Mungu hazibadiliki, ziko zinajengwa katika ule ukale. Lakini maana ya pili ya kale ni vitu ambavyo vya zamani ambavyo havitakiwi. Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake unavyofikiri, unavyowaza, mfumo wako wa maisha unatakiwa uwe mpya, uwe mpya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa shetani ana namna nyingi tu za kuwafanya watu waishi sasa kwa maisha yale ya kale. Wanaishi katika sasa lakini kwa maisha yale ya kale. Ndio maana Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mstari wa pili ule anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Yaani msiwe squeezed katika mfumo wa kidunia, mkawa fashioned, dunia ikawatengeneza. Anasema hapana. Anasema badala yake mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe. Hilo somo nitakuja kufundisha wiki zile zinazokuja. Nilikuwa Mungu alinisemesha sana, nishaliandaa. Pale mbele anasema kwa mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu ili mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Manake there is no way ukayajua mapenzi ya Mungu kama hujafanywa upya, kama hujageuzwa. Na Wakristo wengi leo wameokoka, wako ndani ya kanisa, hawayajui mapenzi ya Mungu. Kama huyajui, huwezi kuyaishi, huwezi kuyatenda. Watu wanakaa wanachukiana, watu wanakaa wanasemana, kwa sababu gani? Hawayajui mapenzi ya Mungu. Kwa nini hawayajui mapenzi ya Mungu? Hawajafanywa upya, hawajageuzwa nia zao. Sasa tutaenda na hiyo mchakato kujua tunageuzwaje. Utashangaa. Kwa sababu mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Hayo maeneo yote yanahusika katika wewe kugeuzwa, hasa eneo la nafsi. Sasa nitakueleza tukifika huko, roho kwa nini iko na inafanyaje kazi, nafsi kwa nini iko na inafanyaje kazi, na utashangaa maisha yako hayatakuwa vile ulivyo. Hayatakuwa vile ulivyo. Kwa sababu siku zote roho ndio inatakiwa iwe mtawala. Na ili roho iwe mtawala, lazima roho yako iwe na wingi wa neno la Mungu. Ndio maana anasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi. Kama neno haliko kwa wingi ndani yako, umeingia kwenye situation fulani, Roho inakosa utawala, manake nafsi inatawala. Nafsi yenyewe hainaga neno la Mungu. Nafsi imejifunza huku duniani kuona kwa kusikia mifumo ya kidunia. Kwa hiyo nafsi anashirikiana sana na mwili. Na akishirikiana na mwili, ndio maana Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima. Manake roho anayekaa kwenye roho yako, kukisha kuwa na neno la Mungu, akishatawala, nafsi anaamrishwa tu. Mtu amekuja amekutukana matusi na nini na nini, roho inamwambia, nafsi anataka kujibu, roho inamwambia a a. Hasira inakaa kifuani mwa nani? Kwa mpumbavu. Wewe sio mpumbavu. Nafsi inakwenda anamtafsiria mwili, mwili anarudisha majeshi. Lakini kama roho ikiwa haina hilo neno, alafu nafsi ikachukua uongozi, nafsi inamwambia hapana, anakudhalilisha huyu, hebu kamuonyeshe kidogo. Unashangaa, unalipuka, unatoa matusi, unatoa, mwili unafuata tu sasa. Lakini hayo nimekwambia tutaelezana. Nimekupa tu vionjo. Yaani ukijua hiyo kanuni, I'm telling you, maisha yako ya utakatifu yataongezeka. Na watu watashangaa. Watashangaa. Kwa sababu unapokuwa kiumbe kipya sasa, Mungu anakupa ule uwezo wa kujitawala. Kwa sababu unapokosa uwezo wa kujitawala, huwezi kuenjoy maisha ya Ukristo, huwezi. Na watu kila siku watasema huyu ameokoka nini? Huyu mchungaji gani? Huyu sijui nani? Kwa sababu gani? Umeshindwa kujitawala. Napenda ile Mithali 25, Mithali 25 mstari ule wa 28, anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa, usio na ukuta. So dangerous. So dangerous. Lakini lango la nne ni lango la bondeni, Valley Gate, lango la bondeni. Mstari wa 13 wa sura ya 3 Nehemia. Lango la bondeni lilikuwa chini ya mji, chini. Bonde ni mahali ambapo kwa jinsi ya rohoni panamtengeneza mtu unyenyekevu mbele za Bwana. Panamtengenezea mtu unyenyekevu mbele za Bwana kwenye bonde. Unajifunza kuwa Mungu hashirikiani na mtu utukufu wake. Kwa hiyo unajifunza kunyenyekea kwenye bonde. Hapa ni mahali pa kilio, ni mahali pa kufanya maamuzi, ni mahali pa mateso, ni mahali pa kufinyangwa namna hii. Ni mahali ambapo Mungu anapatumia kumkuza mtu kiroho. Ni bonde la uvuli huu. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Ndio maana nikakwambia wakati mwingine nilipokuwa na kuhubiria nikakwambia lazima ujue Mungu sio Mungu wa milima tu, ni Mungu wa mabonde pia. He is the God of valley as well, not only the God of mountains. Kwa hiyo Wakristo sasa hivi wanataka kujua, Mungu kanibariki, Mungu sikayo. Wanafikiri Mungu ni Mungu wa milima tu. Nakwambia hakuna. Mungu ni Mungu wa mabonde pia. Huwezi ukamjua Mungu kama Mungu wa milima mpaka pia umemjua kama Mungu wa mabonde. Maana yake kuna wakati atakuinua na kuna wakati atakushusha namna hii. Sasa watu wakishushwa wanasema huyu sio Mungu, huyu sio lazima anayekushusha awe ni shetani. Mungu anakupitisha kwenye bonde akutengeneze, akuivishe, akufanye vile anavyotaka uwe. Ndio maana anakupitisha, sio kwamba anakuchukia, hapana. Sasa watu hawataki wanapokuwa kwenye bonde hawataki. Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na kwenye bonde la uvuli wa mauti sio mahali pa kukaa, ni mahali pa kupita, ndugu zangu. Bwana asifiwe. Anasema nijapopita, siko pale kustay. I'm not there to stay. Hapa ninapita kwa sababu Mungu ananitengeneza. Niwe mama mzuri kwenye familia yangu, niwe mke mzuri kwa mume wangu, niwe mume mzuri kwa mke wangu, niwe mtoto mzuri kwa wazazi wangu, niwe mchungaji mzuri kwa waumini wangu, niwe muumini mzuri kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anatutengeneza. Tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Habakuki alipopita kwenye hilo bonde, kwenye hiyo vale, akaanza kumlalamikia Mungu sana, akaanza kumnung'unikia Mungu sana, akasema nitakaa nisikilize Mungu atakavyonijibu. Saa Mungu anamjibu, Habakuki akasema hata kama Mizabibu haitachanua, hata kama mazao hayatatoka shambani, lakini mimi nitamfurahia na kumshangilia Mungu wa wokovu wangu. Nikiwa kwenye bonde, nikiwa kwenye bonde la uvuli, nitamshangilia, sitalaumu tena, kwa sababu najua Mungu yuko kazini hata kama niko kwenye bonde. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lango la tano. Yesu na yeye ndio maana alipita pale Getsemane. Ilikuwa ni bonde la uvuli. Apita Getsemane kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Lango la tano ni lango la jaa. Lango la jaa. Jaa si unajua ni kama uchafu. Kama jalala. Uchafu wote katika mji wa Yerusalemu ulikuwa ukitolewa kupitia lango hili. Lango hili. Na uchafu unaweza ukajua kibiblia ni dhambi. Ndio maana nasema tukiziungama dhambi zetu, waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, yeye ni mwaminifu na wa haki hata aweze kutuondolea udhalimu na nini. Ukiangalia Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, Yesu aliingia hekaluni akaanza kutoa uchafu ule. Piga, toa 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 yote. Ambia mmefanya nyumba ya babangu kuwa pango la wanyang'anyi. Toa toa uchafu wote. Alitoa uchafu wote hekaluni. Paulo anawaambia Wakorinto pia, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu, mtu akilichafua, Mungu atamuharibu mtu huyo. Ndugu zangu, tunapaswa kutoa uchafu wote ulio katika hekalu hili. Tunapaswa kutoa uchafu wa chuki, uchafu wa uchonganishi, uchafu wa kiburi, uchafu wa majivuno, uchafu wa wivu, uchafu wa uchawi, uchafu. Toa, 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 toa. Ndiyo maana ya lango la jaa, kwamba maisha yetu hayastahili kubeba uchafu. Lazima tuyatoe kupitia lango hilo la jaa. Lilikuwa ni lango la kutolea uchafu. Na Mungu, ndugu zangu, hata ukiangalia mfumo wa mwili Mungu alivyoutengeneza, hauruhusu uchafu kukaa. Hauruhusu uchafu kukaa. Utakula chakula uchafu, kitatoka kitaenda huko. Utakunywa maji uchafu, utatoka utakwenda hivyo. Jasho litatoka. Yaani Mungu ameleta mfumo wa mwili hauruhusu uchafu, na mfumo wa roho hivyo hivyo. Ukiona kuna vichukichuki huko, toa. Ukiona kuna vimambo mambo huko havijakaa sawa, toa. Ukiona, kwa sababu sio Mungu hakutuumbia uchafu, Biblia inasema hakutuumbia uchafu. Lakini leo hii ni watu wangapi tuliokoka, wengine ni watumishi kama mimi, tunakaa, tuna machuki yaliyogandamana, tuna wivu usiokuwa na sababu, tuna mahasira ajabu ajabu. Hapana. Kama kanisa letu linavyoitwa kwamba nini, Potters Church of Tanzania. Hapa ni mahali pa kufinyangwa. Mungu ananifinyanga mimi, Mungu awafinyange ninyi, atufinyange sisi, tuive. Bwana asifiwe sana. Anasema mahali pengine, njooni tusemezane, asema Bwana, kwamba kinachokusumbua ni nini mpaka unabeba uchawi wewe? Kinachokusumbua ni kitu gani mpaka inapelekea unagombana na mume wako, vitu kama hivyo. Anasema njooni tusemezane, mimi nitawatua hiyo mizigo na dhambi zenu na nafsi zenu zitakuwa na raha, mtakuwa hivyo. Yesu anazungumza pale. Lango la sita ni lango la chemchem. Fountain gate, fountain, chemchem. Na ukisoma historia inasema kati ya malango yaliyoharibiwa, lango hili liliharibiwa kuliko malango yote. Hili liliharibiwa vibaya sana. Unajua kwenye nyumba inawezekana hapa pameharibiwa, lakini kuna mahali pameharibiwa. Sasa hili ni lango ambalo wataalamu wanasema liliharibiwa sana. Lango hili linamwakilisha Roho Mtakatifu. Lango la chemchem, Fountain Gate. Chemchem ni kitu kinachoashiria uhai. Uhai. Kitu kinachoashiria uzima. Kazi ya Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni kuleta uhai kwenye kanisa, kuleta uhai kwenye ndoa, kuleta uhai kwenye maisha ya mtu binafsi, kuleta uhai katika nafsi ya mtu, unaompelekea mtu kufurahia uhusiano wake na Mungu. Kama Roho Mtakatifu hajaleta uhai, hakuna uhai ndani yako, huwezi kuwa na furaha na Mungu.
Lakini kama Roho Mtakatifu ameweka uhai, zikiimbwa nyimbo utasikia furaha, likihubiriwa neno utasikia furaha, yaani utasikia amani, kwa sababu huwezi ukajizuia. Uko ndani kuna fountain, kuna chemchem. Nilikuwa mahali fulani na ubiri, kule ndani kulikuwa mchanganyiko. Wengi watu wa kanisa lile hawaokokagi, wanasemaga wenyewe hawaokokagi, lakini wachache wachache wameokoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa na moto wangu hivi nahubiri nahubiri. Dada mmoja akashindwa kujizuia kwa sababu fountain huko chemchem, akasema amen. Kanisa zima limemwangalia namna hii kwamba hapa hatusemagi amen hapa. Kwa nini? Kwa sababu hawana chemchem, wamekufa. Lakini yule dada aliona hapana, mbona hiki kilichozungumzwa, yani alijikuta tu amesema amen, kila mtu akamkatia shingo namna hii. Lakini mahali ambapo watu nafsi zao ziko hai, yani hata ukisimama ukisema haleluya, hakuna mtu atakushangaa, watu watajua ehe, chemchemu inafanya kazi. Lango la chemchem, ndugu zangu, ndio lango lililoharibiwa kupita malango yote. Maana yake hakukuwa na namna watu wangeweza kumfurahia Mungu, maana hakuna kiunganishi. Hakuna kiunganishi. Na wewe angalia leo hii kanisa lilivyomfungia nje Roho Mtakatifu, mtu binafsi binafsi lilivyomfungia nje Roho Mtakatifu. Na kuna somo ambalo Mungu amenipa naliandaa, liko jikoni. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu liko jikoni. Yaani chemka mambo mengine yote, lakini usichemke kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo tulioachiwa na Yesu Kristo. Anasema kwenye Yohana, ni kwa faida yenu mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu aje. It is for your advantage. Maana yake kama msiposhirikiana naye ni kwa hasara yenu. Kuna vitu mtatakiwa mjue, hamtavijua. Kuna mambo mtatakiwa muwe nayo, hamtakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu hamumtambui, hamshirikiani naye. Ndio maana anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi huwa nawaambiaga hapa, mtu yoyote akiniuzi, akiniumiza, mimi mtu wangu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Wa kwanza kabisa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, umeona Bwana Gerard ameniumiza, alichonitendea anaelewa hajaelewa, lakini moyo wangu umeumia. Naomba Roho Mtakatifu kwanza uniponye moyo wangu, kwa sababu usiponiponya mimi lazima nitajenga naye chuki. Usiponiponya mimi lazima nitataka nafsi yangu itataka kushughulika naye kwa namna yangu. Sasa mimi sitaki nifike huko, nitakukosea Mungu. Kwanza niponye. Akishaniponya huku sasa naweza nikaja nikazungumza na wewe, sio kwa sababu sasa nakuchukia, na kuzungumza tu na wewe kwa sababu nataka tutengeneze tu twende vizuri. Lakini kwamba nakuchukia, yani tayari Roho ameshafanya nini? Amesharekebisha huku ndani, kuna amani tayari. Huyo ndio mtu wa kwanza, ndio senior partner wetu, kabla ya mke wangu, kabla ya watoto wangu, sijui kabla ya nani. Senior partner wangu ni Roho Mtakatifu. Naondoka zangu hapa, naingia zangu kwenye gari, naambia Roho Mtakatifu, tunakaa pamoja hapa, tunaondoka wote. Yaani namueleza hali zote, nimeumizwa, nimefurahi, namshukuru. Yaani yeye ndiye. Kwa sababu yeye ndio fountain, yeye ndio chemchem. Yeye ndio kiunganishi na Mungu wetu. Asipokuwepo yeye, yani huwezi ukahubiri, huwezi ukafanya chochote, huwezi ukaimba, yani utafanya vitu ambavyo havina impact. Lakini umepewa nafasi ya kuimba moyoni tu, kwa sababu unajua ibada yetu ni kumwambia Roho Mtakatifu. Sasa ndio naingia kwenye madhabahu kwa ajili ya kuimba. Naomba ukaachilie uwezo wako, tuimbe pamoja, ukanipe ule ufundi ambao hata mimi sikuweza kujua. Utashangaa. Angalia, nimesema leo hii makanisa ambavyo tumemweka Roho Mtakatifu nje, makanisa jinsi yanavyokauka, hayana uzima, yamekuwa na ukame, watu hawabadiliki, hawamwelekei Mungu, ila tu wanabadilika kumwelekea shetani, kwa sababu tumemwacha Roho Mtakatifu. Yeye ndio atatushuhudia sisi, Biblia inasema. Hata wakati mwingine huwa namwambiaga Mungu kwamba Mungu fulani yuko hivi, hebu mshuhudie Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba wewe utatushuhudia, naomba umshuhudie, aelewe hiki na hiki na hiki na hiki, sema naye, mshuhudie, ni kazi yake.
Atatushuhudia kwa habari ya dhambi, manake atatupa uelewa kwamba Undole hapa ulipofanya sio. Hata kama wenzako wamekwambia umekataa, lakini mimi Roho Mtakatifu nakushuhudia sio. Sasa akikushuhudia Roho Mtakatifu unapingia wapi? Si unajua hata unaweza ukakataa hata mke wako akakwambia kabisa Bwana umekosa, hakuna. Ni mke wako. Lakini Roho Mtakatifu akishakushuhudia kwamba hapa ulichomtendea mkeo sicho, unakwepea wapi? Kama domo zege, basi ndio utashangaa umekwenda kununua kanga, basi ukaleta tu mtu unaomba radhi kiutu uzima. Lakini kama ni mnyenyekevu utamwambia tu mke wangu nisamehe. Maana kanga haiwezi kushika badala ya maneno. Maneno ni maneno. Kanga itafunika tu, lakini maneno yatafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kumwambia mtu kwamba nisamehe au nimekosa. Maneno yanafuta. Haleluya. Maisha yamekosa furaha, yamekosa amani, hayana utakatifu, hakuna hofu ya Mungu kwa sababu hakuna ushirika. Roho Mtakatifu anasema, Yesu alikuwa anasema pale kwamba yeye aonaye kiu aje anywe. Yeye aonaye kiu aje kwangu anywe. Mito ya maji iliyo hai itabubujika toka ndani yake. Mito ya maji iliyo hai itabubujika. Yohana 7:38. Yaani Roho Mtakatifu Bwana ukiwa na ushirika naye, mito ya maji iliyo hai. Wewe kile utakachotoa, kama ni maneno yataleta uzima kwa wenzako, kama ni maneno yataleta uhai, yataponya, yatafanya, kwa sababu mito ya maji iliyo hai. Lakini kama huku ndani ni kukame, ukitoa ni maji yenye sumu, maji yenye uchungu, maji yenye hivyo, lakini hapana. Lango la saba ni lango la maji, Watergate. Watu walikaa kumsikiliza Ezra alipokuwa akitoa hotuba yake kwenye Watergate. Sasa hii inafananishwa, maji inafananishwa na neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linatutakasa. Tunapohubiriwa hapa neno linatutakasa. Ndio maana anasema kwenye Yohana 17:17, Baba uwatakase kwa kweli yako. Neno lako ndio kweli, ndio linatutakasa. Ndio maana lazima tulitafakari, lazima tuliishi, kwa sababu ndio linatutenga na dhambi, linatutenga na mambo maovu. Neno linatutenga na dunia. Anasema Daudi, Zaburi 119 mstari wa 10 na 11, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, uziongoze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Zaburi 119 133. Neno linatutakasa, linatutenga. Watergate ni mfano wa neno lenye kututakasa na kutusafisha. Neno la shetani ndilo lilimtenga Eva na Mungu. Neno la Mungu ndilo linatutenga sisi na shetani. Neno la Mungu likae ndani yetu katika hekima yote, Biblia inasema Wakolosai 3:16. Neno la Mungu ndiyo chanzo cha uamsho wa nafsi zetu. Ezra alitoa mahubiri ya neno namna hii, watu walilia, watu walichomwa, watu wakasema tutamfuata Mungu. Kwa sababu ya nini? Sio maneno ya bla bla, sio stori zetu wahubiri. Neno ndio linapindua maisha ya watu, ndio linatakasa. Ndio maana nataka kuambia ndugu zangu na wadogo zangu mliokuwa hapa, wengine mtakuja kuwa wahubiri, tuache bla bla, tuwafundishe watu neno. Neno ndio litageuza kila kitu, litapindua misingi, litamfanya mtu aache uchafu na nini. Neno, kwa sababu neno lina mekanizmu yake huko ndani. Neno la Mungu lina vitu vyake Mungu ameviumba. Sisi kazi yetu ni kuliachilia tu basi, kuliachilia tu. Ndio maana nasema neno langu halitanirudia bure, limebeba makusudi. Hata hili ninalolihubiri hapa limebeba makusudi. Manake ndio maana Mungu amekuleta hapa, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu hili neno lina makusudi na hayo makusudi lazima yatimie. Bwana asifiwe sana. Sasa mi naomba kwa leo niishie hapa. Tumebakiza lango lile la 8, la 9, la 10, la 11, la 12. Mungu akitupa neema tutaendelea wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Sasa labda kwa sababu hii ni Bible study, kutakuwa kuna maswali nyongeza pale ambapo mtu